Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye watumishi wanne wa TLGW kizimbani kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 133.5. Watumishi wanne akiwemo mkurugenzi mtendaji wa chama cha wafanyakazi serikali za mitaa Tanzania TLGW, akiwemo mkurugenzi mtendaji Jackson M. Ngalama, Emmanuel G. Mdoe, mhasibu Pamela M. Selemia, mkuu wa idara ya mikopo Timothy P. Mashishanga, dereva, wamefikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 133.5. Watumishi hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka, kusaidia kutenda kosa la ufujaji wa fedha, makosa ambayo ni kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya uhujumu uchumi. Baada ya kusomewa mashtaka, washtakiwa walikana makosa yote na kurejeshwa mahabusu kwa sababu wanakabiliwa na kesi nyingine ambayo haina dhamana. Aidha, kesi imeahirishwa hadi Februari 14 mwaka 2024 kwa ajili ya kusomwa hoja za awali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watumishi wanne akiwemo mkurugenzi mtendaji wa chama cha wafanyakazi na serikali za mitaa Tanzania TLGW, akiwemo mkurugenzi mtendaji Jackson M. Ngalama, Emmanuel G. Mdoe, mhasibu Pamela M. Selemia, mkuu wa idara ya mikopo Timothy P. Mashishanga, dereva, wamefikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 133.5. Mahakama mjini Mombasa imemhukumu Mtanzania mwanamke kifungo cha miaka 45 jela baada ya kumkuta na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye thamani ya shilingi milioni 16 za Kitanzania. Maimuna Jumanne Amili alikamatwa Machi 14 mwaka 2021 akiwa na heroin kilo 5.3 zilizofichwa katika begi la kusafiria akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi huko Mombasa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mahakama mjini Mombasa umemhukumu Mtanzania mwanamke kifungo cha miaka 45 jela baada ya kumkuta na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya aina heroin zenye thamani ya shilingi milioni 16 za Kitanzania. Na mlipuko mkubwa watokea Nairobi wahofiwa kusababishwa na vifo na majeruhi. Watu kadhaa wanahofiwa kufariki na wengine kujeruhiwa katika mtaa wa Embakasi jijini Nairobi baada ya mtambo wa gesi kulipuka usiku wa kuamkia Februari 3 mwaka 2024. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema watu 271 wamepelekwa kwenye vituo vya afya na wengine 27 wanafanyiwa vipimo zaidi katika eneo la tukio, ambapo baada ya mlipuko watu wengi walisikika wakipiga kelele, kukimbia kila mahali kwa kuhofia milipuko zaidi. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema tukio hilo lilitokea katika kiwanda cha gesi cha Canton Company Limited kilichopo karibu na makazi ya watu. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye watu kadhaa wanaohofiwa kufariki na wengine kujeruhiwa katika mtaa wa Embakasi jijini Nairobi baada ya mtambo wa gesi kulipuka usiku wa kuamkia Februari 3 mwaka 2024. Serikali kupitia Wizara ya Nishati imesema inatarajia kukamilisha majaribio ya bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ifikapo Februari 16 mwaka 2024 ili kuanza uzalishaji wa nishati ya umeme. Akitoa taarifa kuhusu hali ya umeme nchini bungeni Dodoma, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amesema hali imeanza kuimarika ambapo mabwawa yamepata maji ya kutosha yanayozalisha zaidi ya megawati 400 kwa siku kutoka megawati 256 kabla mvua zijanyesha maeneo ya mabwawa. Aidha, naibu waziri ameomba wananchi wawe wavumilivu kwa sababu uzalishaji wa umeme kutoka katika bwawa la Nyerere utakapoanza utaondoa tatizo la uhaba wa nishati ya umeme. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye serikali kupitia Wizara ya Nishati imesema inatarajia kukamilisha majaribio ya bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ifikapo Februari 16 mwaka 2024 ili kuanza uzalishaji wa nishati ya umeme. Jaji mkuu amesema AI itasaidia upatikanaji haki kwa wakati.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim amesema matumizi ya akili ya mnemba AI kwa kutumia mfumo ambao inanakili na kuhifadhi kila hatua inaendelea katika mchakato wa shauri mahakamani itasaidia upatikanaji wa haki kwa wakati. Profesa Ibrahim ameongea katika maadhimisho ya siku ya sheria jijini Dodoma. Amesema unaweza kutumia akili mnemba kuandika na kuhifadhi kumbukumbu, itasaidia kuwapunguzia majaji mzigo wa kuandika. Kazi ya jaji na hakimu ni kusikiliza na kutoa hukumu. Anapoandika kitu, vitu vinaweza kumpita, hivyo huo mfumo utasaidia kupunguza mzigo huo. Ameendelea kusema kuwa matumizi ya TEHAMA yatapunguza malalamiko ya watu kupata haki kwa wakati. Mfano, utaondoa dhana ya madai kuwa kilichosomwa na jaji au hakimu sicho kilichotokeza katika hukumu. Tayari seti 11 za mfumo wa akili mnemba zimefungwa katika mahakama hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Jaji Mkuu Profesa Ibrahim amesema matumizi ya akili mnemba kwa kutumia mfumo ambayo inanakili na kuhifadhi kila kitu itaendelea katika mchakato wa shauri mahakamani, itasaidia upatikanaji wa haki kwa wakati.